Ukweli ni kwamba chama cha Chadema kwa this time kimekuwa kikihangaika sana kuhakikisha kabisa kwamba wanatengeneza mipango yao kazi ya kuweza kumng'oa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kiti cha urais, licha ya kwamba tunajua jitihada na ubora ambao amekuwa akiufanya Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini sasa bado kwa upande wa chama hicho cha Chadema ambacho kinaongozwa pia na mwenyekiti lakini pia na makamu wake Tundu Antipas Mughwai Lissu, lakini pia pembeni akiwemo pia mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe ambaye pia amekuwa akiongoza jopo hilo la wananchi katika kuhakikisha kabisa kwamba hiyo tarehe 23 ambayo ameweza kuiweka kama sehemu ya ahadi kabisa kwamba anahitaji kuweza kumng'oa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kiti cha urais. Sasa hapo ndo pana changamoto na hapo ndo pana maswali mengi sana na majibu, licha kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan pia katika hotuba yake ameweza kuzungumza mambo mengi sana, na ndio maana pia kuna kauli ambayo aliweza kuizungumza kabisa kwamba yani serikali hii ya awamu ya sita sio serikali ya samaki. Nafikiri kwa wale wote ambao wameweza kusikiliza hotuba ya Dr. Samia Suluhu Hassan, basi nafikiri majibu yake huenda wakawa tayari wameyapata kwa ukamili na kwa uhakika zaidi, ila mpaka sasa hivi tarehe 23 soon as possible kwa ile mikakati na mipango kazi ambayo tayari chama Chadema imeendelea kupanga na imeendelea kuweka kabisa kuhakikisha ndani ya jiji la Dar es Salaam panachafuka kwa maandamano makubwa sana. Sasa na kwa sisi tunachosikilizia na tunachoona kabisa yetu macho yetu masikio, kwa sababu wale ambao tayari wamesha tune akili yao na tayari wameshachochewa katika fikra kama hiyo, maanake kumtoa mtu kama huyo katika mwongozo ambao tayari ameshajiandaa kisaikolojia inakuwa ni ngumu, licha kwamba tunajua maandamano huwa sio mazuri katika nchi husika, ila yote kwa yote, cha msingi tukutane kwenye comment tu.